La ndoto. Ndoto inakutengenezea focus. Sawa sawa, eh? Ndoto inakutengenezea discipline. Unajua tunaiona discipline ya Yusufu kwa sababu ya ndoto aliyokuwa nayo. Na aliheshimu kabisa kwamba Mungu ameniambia kuna siku kuna jambo litakuwa sio la kawaida litatokea. Kuna siku nyota na mwezi, kuna siku itakuwa kiongozi. Ile ndoto aliilinda. Kuna watu watakuita baba, lakini sioni kama hiyo dream unailinda vizuri. Mtu hapa atakuwa mama, alafu mke wa mtu. Unajua kuwa mke wa mtu nalo sio jambo dogo wenyewe, ni heshima. Sasa mimi siendi kwa Deo kule, Deo atazungumza ya kwako, lakini kuwa mke wa mtu ni heshima, kuwa mama ni heshima. Lakini mbona unavokaa ni kama hiyo ndoto ya kuja kuwa mama bora, ni kama mbona huiprotect, mbona huilindi hiyo ndoto, mbona unajiachia, mbona uko softi, yaani mwepesi mwepesi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wa kesho, pastor. Alafu mbona uko simple kiasi hicho mzee? Pastor, senior pastor. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tusipokuwa na wanakasmeta ambao wako serious, ambao wanajitambua kwamba wao ni future leaders. Na nazungumza future leaders, nazungumza mbali sana. Wengine tayari ni leaders leo, wengine ni future leaders, okay. Lakini tusipojitambua tutashindwa kutembea katika namna ambayo tunajua kwamba sisi ni viongozi, na kwa hiyo tutakuwa viongozi ambao hatuko sawa kwa sababu hatukulinda ndoto zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.